To Mark Sena channel. Kama hauja subscribe, make sure umesubscribe, like and comment too. Support this channel. My name is Emmanuel. I am a relationship advisor. Na leo nimekuja hapa juu kuna kesi kubwa na nimeona kama vile Sena ni rafiki yangu, nikuje nijaribu kuwaleta pamoja tuweze kujua shida ni nini. Sasa leo lazima tuongee, tuone hii maneno itakuwa aje. Kuwaleta pamoja haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu, lakini nimemanage niwalete pamoja ndio tuweze kuongea, tusaidiane. Acha tuende hiyo upande tusikie shida ni nini. Mark, Mark,
Jaribu.
Jaribu uone kufanyia nini kwa hii kitu.
Unaweza uua huyu mwanamke huyu.
Jaribu.
kupigana,
Jaribu basi.
Pumbafu hii,
kupigana,
Jaribu.
jinga hii.
Nakwambia nitakumaliza huu mwaka,
kupigana hapana,
Si ngoja tutaona.
sikudanganyi. Ne?
kupigana hapana.
Ukiniona hivi na kama mtu wa kumaliziwa.
Nakwambia utaona. Na
Kupigana,
Utaisha, usiniongeleshe vibaya na bado unaendelea.
raundi nini? Sijaribu, nitakugonga hii
kupigana, kupigana,
Pole pole pole.
jinga hii.
Usinifanye nikose heshima hapa.
Ai.
mambo ya kupigana hapana. Mark, nani?
Usinifanye nikose heshima.
Usinijaribu, usinijaribu wewe.
Felister,
Mimi hata sijui huyu mwanaume anakuanga na shida gani.
mambo ya kupigana wachana nayo.
Mimi nayo usinijaribu.
Akili mbovu.
Ay.
Mark, kaa chini tu, kaa
Muone.
Mtu mjinga huyu.
chini, kaa chini.
Mjinga ni wewe. Mjinga ni wewe mwenye una mwelekeo wala mbele nyuma hauna.
Sina mwelekeo wewe, si unakula pesa za wanaume.
Au unakula pesa gani ya wanaume?
Unakula pesa za wanaume.
Wewe unajiita
Jaribu kuni nakwambia
Huwezi piga
wanaume.
jaribu
mwanaume.
Unajiita wanaume.
nitakuua.
Mark, kaa.
Unajiita wanaume. Look at this man.
Felister, kaa.
Eh?
Tafadhali kaa tuongee.
Mimi hata nashindwa na huyu mwanaume alilelewa nchi gani?
Kaa chini. Mark,
Wewe hata unafaa ukufe kabisa.
Mkula pesa ya wanaume. Jaribu, jaribu.
Naweza kukuua wewe.
hebu weka hiyo kiti,
Naweza
Unajua unacheza na mimi.
weka.
kukuua, naweza kuvunja na hii kitu man.
Huyu mwanamke unajua anaweza okota mawe saa hii nikufanyie kitu.
Okota, okota na mimi niokote.
Mark,
Okota man.
Unajua umeniudhi sana
hapana.
Na
wewe.
Kaa chini Mark.
sijakuudhi na bado. Nani kwani wewe unafikiri
Tafadhali
Cheza na mimi.
unafurahisha nani?
kaa chini tafadhali.
Mimi nitakuvunja kichwa na hii kitu.
Jaribu. Stupid woman.
Jaribu nini?
Weka mawe chini, weka mawe chini.
Useless.
Useless ni wewe.
Useless.
Burukenge hii.
Ni nini lakini?
You are a gold digger.
Ah, gold digger ni wewe.
Tuongee, wacha nikalie hii kiti.
Mwanaume malaya sijaiona.
You are a gold digger.
Mimi najuanga wanawake ndio wanafanya kazi ya umalaya,
Wacha nikalie hii kiti kabla iinuliwe.
You are a gold digger wewe.
lakini wewe umalaya imekushinda sasa unataka kunirudia.
Useless woman.
Sasa Mark, mimi nataka kujua shida ni nini.
Mwanaume ameshindwa na kazi ya umalaya, sasa ameshindwa mahali pa kutoa pesa, anataka
Rudisha pesa yangu, rudisha
Mark, ni nini?
sirudishi.
shamba yangu, rudisha vitu zangu.
Ni nini?
Wacha nikuambie kama ni pesa, mashamba, whatever, ni sijui mtoto nini nini, sirudishi anything Mark.
Hii tutaona.
Hakuna kitu narudisha.
Sasa
Utarudisha.
Jinga hii.
wewe umekatalia hizo vitu kwa nini?
Nimekatalia juu nimekaa na Mark
Rudisha.
Na uko na eh?
miaka mingi, Mark hana interest na mimi kabisa.
Interest gani?
Lakini si
Wacha kudanganya.
Nishai kusoma we mwanaume. Kazi yako tu ni kusanya tu umbea.
Kwenda huko.
Mwanaume ana umbea mdomo tu ndio
Sasa
Mdomo gani?
umependa kabisa.
Mdomo gani?
Jana nilikupata na Maureen.
tuta solve.
Wewe kazi yako tu ni kukusanya tu mambo.
Maureen alikuja kuniambia si ulikuwa ulituma, wewe ndio ulituma Maureen.
Ulipatana na Maureen wapi?
Si wewe ndio ulituma Maureen?
Ulipatana na Maureen? Mimi nitume Maureen.
Eh, shetani mkubwa huyu.
Ati shetani.
Sasa
Useless woman. Nilikutoa hospitali ukuja kunifanyia madharau wewe.
Wewe.
Nakwambia tunaenda na wewe chini.
Sasa
Chini ni wewe utazi Mark
Nakwambia jaribu.
hebu nisikizeni.
usinikasirishe. Usinikasirishe.
Hebu Mark, wachana na unajua mwanamke akipanda na wewe upande, kuna kitu mnaweza solve.
Nitakuua. Na mimi nitakuua. Ngoja utaona. Huyu anakuanga mjinga huyu.
Sasa
Emmanuel Aki, nitakuheshimu tu, lakini mwanaume huyu asipokomesha mdomo wake, nikome mwanaume, nikome na kurudia, nikome Mark.
Nirudishie mali yangu, gold digger.
si umrudishie
Sirudishi.
You are a gold digger.
mali yake,
Oh my God. Mimi ni godiga.
Tukae chini tuone vile tuta solve,
Gold digger.
Okay.
urudishe mali yake,
Eh.
Mali ya nani?
kwa sababu si niliona uko na
Mali ya nani? Huyu mwanaume ana mali gani?
Okay.
Ana mali gani? Ukimwona hivi anakaa mtu mwenye ako na mali. Mwanaume anashinda kwa vishoti, hakuna siku yenye ameivaa longi. Atakaa na mali na longi ameshindwa kununua.
Shamba. Kuna shamba.
Yeah.
Shamba gani?
Arudishe.
Arudishe nini?
Shamba ni wewe ulinunua ama mlinunua pamoja?
Mimi ndo nilinunua, hakuna mali huyu mwanamke cha
Ni wewe
Acha nikwambie
kushangaza
ulinunua.
Emmanuel.
ako na title deed
Acha nikwambie, unajua huyu mwanaume nimemsoma sana. Mark nimekaa na yeye miaka mingi, lakini Mark ni kama hajai nisoma. Lakini mimi nishaimsoma. Mark kazi yake tu ni kufanya tu umalaya, usherati.
gani?
Aje.
Can you prove?
Na wanawake wengine,
Uko na
Can you prove?
pesa ikiisha, akisha kula za wanawake anataka kunikujia. Mimi Felister.
Prove. Kama prove,
Ni prove nini? Ni prove yenye unalalanga na wanawake kwa kitanda. Na unataka ni prove Emmanuel.
prove, kuja hata na nini? Kuja hata na message.
Analalanga na wanawake kwa
Kuja
Wana
kitanda yenu.
hata na message mali ushainishika.
imagine, hebu muulize kama hajai fanya
Na
Kama
kitu kama hiyo.
kweli
ashainishika hivi nikifanya ni saa, anapenda kuniekelea maneno. Juu anajua ako na vitu zangu zenye anafaa nipatie.
uko na proof ndio tuweze kusolve.
Mark, Mark, Mark,
This gold digger. Yeah.
Kuko na proof.
Mark. Unajua mimi sitakuita mara mingi.
Sitakuita mara mingi kwa sababu unanikosea.
Fanya hivi, fanya hivi.
Umenikosea heshima kwa miaka mingi na this time sitakubali unikosee heshima.
Jana ulikuja kwangu ukiwa na mimba.
Sasa
That is the truth.
So what? Wewe unashindanga kwa mamimba, si ushindange ile mahari yenye utapeleka kwa kina Felister
Kwenyu,
Hiyo yote
Tuini.
I rather die than peleka mali
mshaambiana.
Okay, kama you
kwenyu.
Hii yote
rather die, hata mimi pia rather nikuzike kwa shimo na nisikupe hizo mali.
lakini hii yote mshaambiana. Eh? Si sasa Felister ako na mtu, amesema ako na mtu.
Ako nayo jinga.
Eh,
Niko naye mwerevu hii.
mali ile mlikuwa nayo, mali mlikuwa nayo, mbona ukatalie?
Mi nishakwambia nimekaa na Mark.
ID uko nayo,
In fact hizo vitu zote
ID yangu,
eh?
nilichukua.
Title deed uko nayo.
title deed
Nilichukua.
Mm,
yangu nirudishie my
Mark,
mm.
properties that I worked for 7 years.
Mark, ID yako nilichukua kwa sababu hii. Sikiza sasa kaka, kwa siku ya leo
Kuna kitu yake wewe uko nayo?
Sina, hakuna kitu niko nao.
Kuna kitu yake umechukua?
Huyu mwanamke anaweza patia mtu kitu kukula pesa za wanaume.
umenipotezea muda.
Si anasema amepotezea muda.
Wanaume ni wewe.
Mm?
Unajionanga tu wewe ni wengi, yani Mark, you are more than yourself, uko wengi. Sasa unajiganya kwa vikundi. Huyu aende sijui Manyash, huyu aende Mandonya, huyu sijui aende Maureen pia nilikupata nayo jana.
Uko na
Wewe ndio
Wewe
evidence?
ulimtuma, ni
mimi nilikutuma
Uko na evidence?
mko kimoja. Si anasema mlikuwa Mombasa na ulikuwa hospitali,
kufanya nini? My God.
Unajua
eh?
Huh?
mimi siko upande wako na siko upande wake.
Na mimi hata sitaki kuwa kwa upande mtu yeyote.
Nataka kusikia ukisema kitu kama kuna evidence.
Yes,
Mimi wacha nikwambie.
Mm.
na mimi niko na evidence.
Wewe uko na evidence.
Yeah.
Evidence gani Mark uko na?
Huku kuja na mwanaume, cameraman. Si alikuja na mwanaume na gari. That
Alikuja na
Hey!
is one of the evidence.
mwanaume.
Eh, na gari.
Sasa uko na mwanaume.
Huh?
Eh, sema ukweli na mimi unipruvie nimekuwa nikilala na nani.
Kuna mwanaume. Mm? Kwa hivyo kuna mwanaume. Sasa kumaanisha sasa
Unajua, no problem. Return my properties, tuachane uende na mwanamke wako, mwanaume wako mrefu.
Property gani? Wewe uko na property. Mwanzo nimekunyang'anya zote, ni moja tu imebaki nikunyang'anye hiyo kende yako.
Acha nikwambie Emmanuel.
Ndio nitakata na niende nayo zozote, ndio useme kwamba nimeenda na property zako.
Ni sawa kata. Acha nikwambie. Huyu mwanamke kuna vitu mingi watu wanasema na nalaumiwa na watu wajui.
Ah!
kama gani?
Unamsikia?
Alinipeleka jela for 6 months, nilikuwa na two accounts.
Unamsikia? Anasikiza watu.
Mm.
Mwanaume haezi make
Nilikuwa na two accounts.
Mm.
decision yake.
I had two accounts.
Anasikia kumake decision bure kabisa.
One had 1 million. The other one ilikuwa inakuwa na
Ulimpeleka jela.
Niliramba yote.
400,000. You took all my money. You took all my money.
Hiyo ni ngumu.
Nilichukua Emmanuel kwa sababu gani?
Alipeleka wapi pesa yangu? Where did you take my money?
Mark,
Ulipeleka wapi pesa yangu?
nilichukua.
Napata akaunti yangu ilikuwa na 67 bob.
Nilichukua na wacha kunionyesha mkono yako.
Lakini mi nasema hivi, kama ulichukua ile ilikuwa kwa account, ha?
Nilichukua zenye zilikuwa kwa banki zake zote.
Umeramba yote.
Nimeramba, hiyo nimekubali.
Amepeleka wapi?
Unataka siwezi kuambia.
Umepeleka wapi pesa yangu? Haya, sawa.
Hiyo ni maajabu, eh?
Siwezi kuambia Mark
Nimekubali.
Hiyo ni
kwa sababu gani umeishi na
Sawa.
maajabu.
hii miaka mingi.
Mm,
Nimekubali.
Mark hajai
mm,
Sawa.
taja hata kusema tu ninunulie kwa hata mother in law.
mm, mm.
Leso tu kanga.
Sijai nunua. Mbona unapenda
Hajawahi nunua,
Wewe ununulie mamangu ukufe kama mamako ndo amekuwa mwenda wazimu huko.
kuniaibisha?
Hata pesa ya
hajawahi nunua.
Mamangu unaita mwendawazimu.
kumpeleka hosi ndio hauna. Burukenge, mwanaume busirwari tu tuko hapa.
Hapa matusi huwa haisolve anything.
Wacha madharau. Wachaga madharau. Nitapata mwanamke mzuri hadi kukushinda.
Sistake alikuja kulia, akakuwa mwenda wazimu juu hataki, hana pesa ya kumpeleka shule.
Matusi,
Si wewe ndio umenimaliza.
lakini
Si wewe ndio umenimaliza.
Nilitoa pesa zote kwa sababu gani Emmanuel?
hatuwezi solve hii
Sikiza.
Umenimaliza.
maneno.
You finished me.
Sikiza, nilitoa pesa zote kwa sababu gani ya huyu mwanaume?
Mm, mm,
Kazi yake ni kutoa pesa kuenda kukula na watu, wasichana wengine.
mm,
Wagani? Can you prove?
Mark, even you,
Can you prove?
ah,
hata Simba tu, ile tu nyumba ndogo ya kujenga tu kwao.
mm.
Mark ana. Nimeimba mara ngapi mwanaume nijenge hata ile nyumba, ile jikoni.
Na sasa ile pesa, na sasa ile pesa ilikuwa si mngefanya ungemuadvise mfanye
Ha? Nilitoa kwa sababu gani? Mark, hujapeleka mahali kwetu.
Amepeleka wapi?
mm?
Ulipeleka wapi? Ulipeleka wapi?
Mark, mimi nina matumizi, mimi ni mwanamke, nina vitu vingi vya kufanya.
One, you took akaunti zangu mbili umemaliza.
Unaona? Acha nijipambe nayo. Kama huwezi
Umekula na wanaume wengine.
Hiyo
nipamba, acha hiyo pesa yako inipambe.
Sawa. Niliwacha. Sawa.
mm, mm.
Mr. Emmanuel, niliwachana na hizo vitu zote.
Na ile pesa mm, mm, mm,
Saa hii all I need ni shamba nirudishie niuze. Nimefungiwa mlango, hii ndio shamba nategemea.
mm,
Aendelea kufungiwa mpaka mbinguni ufungiwe
Watoto wetu wananingoja huko nilipe school fees.
mm.
usiingie.
Hii ndio pesa nategemea. Mi sina option, sina anything.
Saa hii ndio anataka kujifanya hiyo ndio pesa yenye anategemea.
Please bring back my shamba niende.
Niliuza.
Sasa ndio nauliza,
Niliuza.
Uliuzia nani?
Niliuza.
Uliuzia nani?
hakuna mahali mnaweza patana katikati mjue kama kuna kitu uko nayo, eh?
He?
Muone basi vile mnaweza isplit, huyu apate kidogo, wewe upate kidogo.
Apate nini? Mark, uko na kidney ngapi?
Unajua hii
Mm,
2. Enda uuze.
mm, mm,
shenzi
Enda uuze kidney upeleke na sister yako shule utengeneze na akili ya mamako.
malon na manini ndo nimtoe hospitali. Nimekopa.
mm,
Hiyo ni budget ingine niko nayo, nafaa nirudishie pia watu pesa zao.
mm,
Nini?
Hii nongwe inajifanya shetani hii.
Mm.
Mi naijua kuanzia kitambo hii gunia hii takataka naijua kuanzia kitambo hii.
Sasa
Mark, utaacha kunidharau.
Hii ndo tabia yake yenye nimefichanga watu wajui.
Wacha nikwambie, utaacha kunitusi kwa sababu mimi sijakutusi toka tuanze kuongea.
sasa nyinyi na matusi. Ah, hapana, mnatusiana mnatusiana, hata hakuna kitu
Sijataja hata moja.
Haya, nimenyamaza.
mtu anaweza solve, hatuwezi ongea.
Sasa patiana evidence, patiana evidence proving
Evidence gani? Mark,
Eh.
nimekuwa nikicheat.
you are a womanizer. Kama hutaki nikwambie.
Where can you prove?
Mark, since tuanze
Sahii Mark uko na mwanamke
Wapi?
kujuana na wewe, hujai muona nayo.
na wewe uko na mwanaume.
Mi niko na mwanaume nilikuja na yeye juzi, huyo mwanaume ndiye amenishughulikia OC nikatoka.
Hainiumi, hainiumi.
Mark alinichukua akanipeleka OC akaniacha hapa.
Wacha nikwambie, hainiumi, hainiumi, hainiumi hata useme uko na mwanaume. I want to do away with you.
Hata kama ikuumi, hata mimi pia inihusu.
You sign the divorce papers. Tuachane, kila mtu ende njia, sirudiani na nimekusamehe mara mingi sana.
Siwezi sign. Siwezi sign. Forget about that.
You sleeping with men.
Forget
Sasa kile mimi
Gold digger.
about doing God signing divorce paper. Forget in your entire life.
naona kama shamba iko, umesema ako na title na ID yako na yeye anakataa, kulingana na sheria, we unaweza enda ublock hiyo shamba
Na ID yangu isiuzwe.
Na mpaka
isiuzwe.
Na sasa
nikue
Mm.
ukuwe kama nani?
Isiuzwe kwanza,
kama shahidi.
Niliuliza nikaambiwa nilikuja na ID na
tuongee.
Next of kin ni mimi.
Mm.
photocopy ya nini ya shamba, kama enda kona original, ako na ID yangu.
Na si uende basi.
Ndio nasema we block kwanza isiuzwe, alafu kuanzia hapo tutakaa chini tuone vile tutasolve hiyo maneno, kila mtu aende kama amefurahi.
Enda. Enda basi, chukua ID uende nayo.
Wewe si uko na mtu?
Mi hata sitaki furaha ya huyu mwanaume.
Kwani mimi ndo nataka
Eh, huyu ako na mtu.
Sinaona unanifuatilia kila mara nikienda unanifuatilia juu hauna Mark, I will
mimi sikufuatia, I want nirudishie shamba.
Mm.
not.
Hata ID.
Acha simrudishi, simrudishi.
Imagine hata ID nirudishie, mbona unakwamilia?
Afadhali nipeleke nao mtoto wangu shule.
Na kama we pia uko na kitu yake
Sina
Umeniharibia mwaka
yenye
kitu, mwambie
mingi.
umeweka mahali
atoe, toa kitu niko nayo yako, toa.
Nitoe nini?
umpatie.
Nini?
Toa kitu niko nayo yako.
Nitoe wapi?
Toa. Kama niko na kitu yako yenye unasema niko nayo.
Kama uko na kitu yote unafaa kumpea, umrudishie.
Jana Maureen amesema nini? Ulikuja kwangu huku unanitakanga, ulikuwa unataka pesa yangu.
Maiye.
Umemaliza akaunti zangu zote. I had nimesave like milioni 1, napata
Ni ukweli kile anasema.
Mi nakwambia hakuna kitu.
67 bob.
Hata mwanzo hiyo 67 bob nilifaa nitoe zote.
Nilipata 67 bob, ukiwa umenifunga. The other amount napata 36 bob. Hiyo ndio umeniachia after working for 7 years, umeenda umekula pesa na wanaume wengine, gari yangu umeuza,
Sasa
Juu wewe Maureen
title deed yangu unakwamilia.
hii yenyu ni toxic, hii yenyu ni toxic sana,
alichukua ujinga yenye imejaa makamasi yote akakuwekea kwa akili eti nilienda nikakula na
This woman, I'm telling you
toxic sana.
mwanaume.
the truth, I swear mbele ya maisha yangu wewe lazima nakwambia kama uendi chini, I'm telling you tunaenda na wewe chini.
Hapana,
Mark, na mimi napiga hii jiwe chini, wewe nakufilisisha.
kutishiana maisha, kutishiana maisha,
Ni sawa, we shall see.
Kama ni kufilika utafilisika.
Saa hii Emmanuel, mimi mlango wangu imefungwa. Juu ya pesa
Kutishiana maisha.
Ufungiwe, ulale kwa misitu, none of my business.
nikitenda nikitoa hii mafi.
Wewe unafaa hata unastahili ulale huko.
Sasa
Huko ndio makao yako. Enda ulale kwa misitu ndio uonekane unateseka, uje ujinga yako.
Unasikia vile anaongea?
na mtoto, mnataka mtoto aishi aje?
Idiot. Mtoto ako kwa mamangu.
Aseme saa hii.
Hata mamangu mwanzo anatamani kuona huyu mwanaume.
Amekataa kushika simu yangu. Sio amekataa, si
Mnataka mtoto aishi
Amekataa na wewe una madharau sana.
nilikuwa napiga na amekataa kushika.
Wewe hata hauna heshima dogo hata kwa mamangu.
Heshima gani? Kama ashiki simu yangu, nyinyi mnakwanga watu wa madharau sana.
Hauna kabisa. Mamangu Emmanuel ni alinipeleka hosi.
Mm?
Mamangu anampigia Mark, Mark.
Mm.
Mark anasema tu, oh, nitakupigia madhe ngoja.
Sikuwa naenda.
Kumbe saa hiyo hadi time unachukua simu unampa dem aongeleshe mamangu
Si juu natafuta.
Na swali, niko na
kama nani?
Nani?
swali moja kwako.
Kama nani?
Huu mtoto ni wa Mark?
Yes, can you prove?
Huyu mtoto ni wa Mark?
Sema ukweli tujue hapa saa hii.
Hmm?
Mark hata sidhani kama ako na yai ya kuzalisha.
Mark, mtoto ni wako.
Yeye ndo anafaa niambie.
Unajua mtoto ni wako.
Anashindanga sina mayai ya kuzalisha. We, are you stupid?
So huu mtoto si wa Mark.
Do you use your common sense?
Hata sidhani kama ako na mayai ya kuzalisha mtu.
We udhani.
Sidhani kabisa.
So kumaanisha mtoto si wangu.
Juu kungekuwa hata yule wa Mandonya alifake yule mtoto hakuwa wake, kwa sababu wewe ni nani jinga, unafekiwa tu, unafekiwa tu nakubali.
Sasa tutafanya hivi, hiyo ya shamba utablock. Kitu ya pili, ufanye DNA.
A block.
Ujue kama mtoto ni wa, ujue kama mtoto
Natafuta hiyo pesa. Yeah.
Ai, hati DNA.
ndio tukiongea hata hii maneno ndio hata tukiongea
Ndatafuta hiyo pesa. Hiyo shamba nauza nipate pesa ya DNA.
Unauza shamba nani?
tunajua
Unauza shamba unatoa wapi? Unatoa wapi timiliki ndo uuze hiyo shamba? Unatoa wapi?
lazima ufanye DNA.
Unatoa wapi?
DNA lazima.
DNA ni lazima
DNA utafanya ni sawa.
Na rafiki yake alikuja jana akasema ni alikuwa na mimba before nipatane na yeye.
ufanye ndio ujue.
Alikuwa amekuja kula pesa yangu.
Oh.
Anajuaje kama ni wewe ndio ulinibandika hiyo mimba? Kwani lazima uambie kila mtu story yako yote?
Rafiki yako hizi nidanganya.
Sasa ndio
Mmekuwa
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa
nauliza
mkitembea na yeye.
analala na mimi. Yeye ndiye basi ni yeye alinitia mimba nikakuja kwako.
mtoto, nauliza tena, mtoto ni wa Mark?
Si useme, mbona unaogopa?
Yes ama no?
Mimi nimeuliza toka nianze kuishi na Mark, sijaiona amenibandika mimba toka nianze
Mm. Mm.
Sasa unasikia?
kuishi na yeye. Lakini before sijui.
Unasikia? So uliniekelea mimba.
Utafanya DNA,
Ha? Sijui Mark.
lazima utafanya DNA ndio tujue.
Umesikia?
Block hiyo shamba kuuzwa na ufanye DNA kuanzia hapo.
Ata block nini? Jaribu uone nitakunyanyua shingo.
Nyanyua, lakini we nakwambia kama unataka kunimaliza, nakwambia hata Mungu afanye yako. I'm killing this woman.
Haya,
Hey,
Sikudanganyi.
hapana, hiyo
Huwezi nimaliza, huwezi
you will kill yourself.
ukisema hivyo,
nimaliza ati nikose kitu ya kufanya, kitu ya kufanya.
Wacha nikwambie, back to sender. Back to sender. Utajiua mwenyewe.
Hiyo ndo shamba unajua nategemea, ndo maana umekwamia.
utarudi
Utegemee nini? Utegemee nini?
Hiyo ndo kitu nategemea, ndo unataka kunimaliza nayo nirudi ushago, sirudi ushago.
Utegemee nini? Utegemee nini? Hauna hata haya.
Nakwambia narudi kama nimekuacha umezikwa.
Mwanaume anategemea shamba. Kufanya kazi imekushinda.
Narudi. Umenipea depression siku mingi sana, na hii depression umeifikisha.
Useless idiot. Imagine mwanaume huwezi sema ati wacha niende nikafulie mwanaume mwenzangu utajizika.
Naenda ushago, naenda ushago nikiwacha umezikwa. Naenda ushago nikiwacha umezikwa. Pesa yangu utakula.
Hiyo shimo yenye unanichimbia utajizama mwenyewe.
Nyinyi Pesa yangu haukuli.
sasa
Naenda kama unataka nirudi ushago, naacha ni kama umezikwa wewe.
hii
Enda kwanza utengeneze akili ya mamako
Ngoja utaona.
yenyu
Umenipeleka
arudi sawa.
imekuwa
akili ya mamangu ni mbaya.
Babako amekuwa mchawi mahali yako, anaroga tu
Mamangu unamta mchawi.
hamusikizi,
Na si ni wewe ndio hutaki nimpeleke hospitali
wasichana ya watu. Shauri yako.
hamusikizi,
umekatalia pesa.
Jinga hii.
hamusikizi, mnatusiana. Sasa mtasolve hii maneno
Hii ng'ombe
Mimi hata mwanzo nimechoka na
yenyu siku gani?
inafaa ikufe hii ng'ombe.
hii story ya huyu. Nani?
Wewe.
Sasa mnataka mtoto aishi maisha gani kama mtoto ni wako Maxwell na mnabishana hivi,
Hey! Na ile.
Si ni hii nugu.
eh?
Hii nugu 24 years lakini akili imejaa ujinga na utoto na ushenzi.
Sasa hii yenyu
I married a stupid woman.
Hey!
inakuwa mbaya, inakuwa mbaya zaidi.
You married who?
A stupid woman.
Eh!
Watu wanapendananga alafu baadaye inakuwa hivi.
Stupid like you.
Sitaki mapenzi na huyu msichana, mambo yake nimewacha. Wacha Mungu aniletee bibi, hata
Mlipendana,
Alete
kama
ulikuwa
kutoka wapi?
ni leo ataleta.
Kutoka wapi?
Anasemanga hakuna mtu anaweza nipenda because I'm a broke man.
Huyo bibi mwenye anakuja kwako ni mjinga kama wewe.
Ati mwanamke hawezi penda mwanaume ako na pesa kama mimi.
Acha nikwambie. Acha nikwambie Mark.
Ngoja, taona.
Mark. Mark, wacha kutaja jina yangu for no reason. Mark, you are a man lakini unataka kujituma.
Lakini si wewe
Sijitumi.
Who will accept that for you?
Naweza fikisha account pesa kama hiyo sijitumi. Naweza chukua shamba kama sijitumi.
Ni mimi nilikuwa na deposit kwa account yako. Pesa yangu nafanya kazi na kuja na deposit.
Wacha uongo, wacha sasa atadeposit kwa account yangu.
sasa, eh?
Imagine mwanaume ananiwekelea kifua hivi. Unafikiri mimi sina kifua ya kubeba?
Wewe uko na account, wewe uko na
Na si
Eh?
account.
uko na account. Where is your account?
Alinidanganya tukikuwa na yeye.
Where is your
Account ya nani?
Sasa
account?
Account mimi niko na yangu binafsi.
Where is your account?
In fact wacha nikwambie Mark,
hata mvua imetupata hapa sasa,
Where is your account?
usiponikoma,
hatujamaliza kuongea,
Nini?
usiponikoma,
Jaribu kitu.
mvua
Nakwambia
usiponikoma wewe mwanaume wewe.
imezidi. Hii yenyu ni too much.
huyu mwanamke nitaua.
Burukenge hii.
Nasema mnaona vile mmefanya mpaka nimenyeshewa, ndio nikuje
Ya hii.
Sina sababu ya huyu mwana mjinga mwanaume hii.
ni solve. Mimi kwa kazi kama hii wanalipwa, na mimi nimekuja kuwasaidia for free, ndio msolve.
Ah ah, Mark akulipe.
Unaona eh?
Mark akulipe kuna do.
Nimekuja ndio msolve, ndio tujue Mark, kitu unafaa ufanye, ublock shamba kuuzwa, DNA ufanye hata kama
Niko na dogari. Nita block, hata kama nitafanya nini, I will block it.
Utablock nini?
ingewezekana,
I need money to block it na nitapata na nita block.
Niliuza basi.
hata kama ingewezekana
Uliuza wapi?
Niliuza hiyo shamba.
DNA ufanye kesho, kama ingewezekana
Yeah.
Atafanya na nini?
Kesho.
DNA ufanye haraka, ujue kama mtoto ni wako, ndio tujue hii mambo tutaisolve kuanzia
Acha nikwambie. Acha nikwambie, acha nikwambie Manuel.
Very
wapi.
Acha nikwambie Manuel.
good.
Hiyo shamba hakuna venye ataipata kwa sababu gani?
Very good.
Kwa sababu gani?
Hiyo shamba nilichukua nayo loan, Mark. Wacha sasa nikuambie ukweli.
Wewe unasema nini wewe?
Tena shamba alichukua nayo loan.
Nilichukua nayo loan nikapeleka kwa bill zenye ninataka.
Loan ya pesa ngapi?
Loan
Unaona huyu
A lot of
ya pesa ngapi?
mjinga huyu? Ndio nakwambia heri ni uwe hii
money.
Loan ya pesa ngapi?
mafi hii.
Eh?
Loan ya pesa ngapi?
It's a lot of money, Mark, kwa
Heri ni uwe hii kumbafu hii.
Eh?
sababu ulinifanya aje?
Heri ni uwe hii kitu hii.
Sasa
Uwe nani?
Wacha ni uwe hii kitu.
mambo yenyu ni
Eh?
Na hiyo ndio kitu
ngumu kabisa. Tena ulichukua
Uwe
nategemea kwa maisha
loan
nani?
yangu.
Nilichukua ya 300,000 kwa sababu
na shamba.
What is 300,000?
gani?
Alichukua loan na shamba tena.
Nilichukua Mark. I have a lot of things to do with money. Kama we mwenyewe ni kuweka tu makalio hapo, hutaki kunifanyisha mwanamke.
Nipeleke kwa huyo mtu. Nipeleke kwa huyo mtu.
Sasa mambo yenyu,
Sikupeleki.
Unanipeleka kwa huyo mtu.
Wewe chukua basi hiyo ID yako, ende uchukue nayo hiyo shamba lako.
hii mambo yenyu ni ngumu.
Nakwambia unanipeleka nichukue hiyo nini ujinga hii.
Ni nini? Kila siku unanipea tu pressure.